Platform show. Platform show.
Naam, wapenzi watazamaji wa Platform Show bana, karibu kukifuata kituo chako pendwa kabisa cha matangazo ya kiburudani kutoka hapa hapa jijini Bujumbura. E bana, mimi ni mfano mtangazaji kama ilivyo ada ya kituo chetu hiki. Nyuma ya kamera unaye mwanangu sijambadili, anatumia jina la Juma Cristiano. Ni mmoja kati ya watu ambao wanatusaidia sana kupata video kali, vipindi ambavyo unaviona ni amazing sana, ni kutoka kwa huyu mwamba. E bana, nina jamaa ambaye anafahamika kwa jina la King Aslion. Unajua huyu mwamba huwa ananichanganya kitu kimoja. Anatumia jina ambalo kina mfanano kidogo na jamaa mwingine ambaye yupo kwa Lolilo Simba Gang. Nadhani mnamfahamu, anafahamika kwa jina la Aslion. Nataka nijue mna undugu naye, ilikuwaje, nani alitangulia kutumia hili jina? Tupe uwazi.
Eh bwana, mimi naitwa King Aslion. Yaani mimi siwezi nikasema eti mimi ndo naweza nikawa nimetangulia kwa hilo jina, cause majina ni mengi na kila mtu kwa jina lake. Huenda anaweza kuwa ni yeye au inaweza kuwa ni mimi, lakini upande wangu, cause unaniuliza mimi na kujibu ni mimi ndo nimetanguliaga.
Wewe ndio umetangulia kutumia hilo jina, ilikuwa ni mwaka gani?
Mwaka 2016 ndo nimeanza kutumia hilo jina.
Ndio nakutumia hilo jina, lakini ulikuwa bado hujawa official. Watu wafahamu kwamba wewe ndio King Aslion.
Ya, nilikuwa sijaizagaza watu, nilikuwa sijaisambaza kwa watu, ila nahisi kwa saizi watu wote wanajua kwamba mimi ndo King Aslion. Ya.
Na tuseme tu kwamba hakuna utofauti, hakuna labda tuseme mkanganyiko au tuseme watu wanakufananisha naye kutokana na mfanano wa jina tofauti ya King tu peke yake.
Hakuna, yani sijawahi kuona mtu ashanifananisha naye cause haijawahi kutokea bado.
Haijawahi kutokea. Yaani haijawahi kutokea mtu bana anafikiria bana, huyu si msanii wa Lolilo, lakini unajua kuangalia picha, sio mbona sie huyu.
Ya, imeshagawahi kutokea kwa Lolilo. Lolindo ndo aliwahi kuniuliza cause nahisi hicho kipindi alikuwa na interview. Akasawa akaniandikia mimi. Eti why fast naona kama umechelewa vitu kama hivyo, nikamwambia kwani mimi na wewe tuna issue? Eti yo nimesahau nilihisi kama ni ule, nikamwambia kwani kuna mwingine? Akasema yeye yupo. Nikasema da, hii kali. Ila nishachukulia fresh tu. Yeah.
Kwa hiyo Lolilo alikutest akafikiria kama ni msanii wake, why kwenye interview na unajua hii story. Alafu baadaye Lolilo alipogundua kwamba wewe si Aslion ambaye alikuwa anadhania, kitu gani ambacho alikifanya? Alikwambia sorry bana nini na nini, alifanya kitu kama hicho?
Hakuna cause tunapigaga story na mimi ni mdogo wake, ni vitu vya kawaida tu, inaweza kufikia hata na wewe na nikachukulia fresh tu. Yeah.
Kabla tujaenda mbali, nataka tu watu wafahamu uwezo wako uko vipi, na kama watu watashawishika kuweza kufuatilia ngoma yako ambayo umekuja kuitambulisha hapa, watu kweli waende. Tupe kwanza akapela kidogo tuone uwezo uko vipi, kama tuna support au hatuta support.
Au sio? Nikikona napona, ukiwa mbali na mimi napata kahoma, sitaki zibapua kama ugonjwa corona. Oh my darling. Yeah, kilema nimeshapona, sitembelei fimbo, penzi limeshanoga, nizinge kwa vitepo take wende kuroga. Oh my darling. Kama kachumvi ongeza tena, nisikie chumvi, vidonge nilishe tena, nisikie uchungu, kamwili katetetema, nipe ubavu. Yeah.
Tumemsikia mwamba, mmemsikia alivyoatema madini yake. Hivi ngoma inaitwaje? Inaitwaje ngoma?
Hiyo ngoma inaitwa Hao.
Hao.
Yeah.
Na hao ulikuwa unazungumza kina nani? Akina nani hao ambao umewazungumzia kwenye wimbo?
Oh, acha nikufafanulie tu ili mradi hiyo swali yako ishi. Oh, unajua kwenye mapenzi hapa kusagi wa shilawadu mara nyingi. Oh, wambea yani. So nikasema acha nitunge fikra special kwa ajili ya hao wambea. Hao wambea ndio akina hao. Nikasema cause hao wambea nikisema nianze kutaja majina kuna mbea fulani na fulani sitawamaliza. Acha niwape jina la hao. Ndio maana umesikia nimeimba mapenzi yetu, afu baadaye nikawamalizia hao cause hawataki mapenzi yetu yaende vizuri, yawe poa. Yaani wanakiraika kuhusu penzi letu. Ndio maana ikaitwa hao.
Na huyo ambaye unasema kwamba yani kama unamfagilia unamwepusha na hao ni nani huyu? Ni story ambayo ipo kwenye maisha yako au umetunga tu kwa sababu watu wa enjoy?
Yeah, mi huwaga naandikaga story yangu, na ukiona nimeandika story iko kinyume ya maisha yangu ujue imenisumbua akili, ndio maana iandika, ila hiyo ni historia yenyewe iko wazi kabisa kwangu hiyo. Yeah.
Niambie sasa, mimi nikiangalia ngoma mapokezi kidogo naona kama sio mazuri sana, kwa sababu ngoma yako ina wiki 3 imetoka na watu kama 261 ndio ambao wamesha kuitazama au kuisikiliza, maana ni video. Kwa hiyo watu ambao wameipenda nimeona wapo wako 35, afu mtu mmoja amedislike, yani ameichukia ngoma, ameona ni mbovu. Vile vile naona comment hapa ni watu 15 peke yake. Sijui ni wewe ndio ambao kitu ambacho ulikuwa umekipanga kipate hiki au ulikuwa umepanga kupata labda views elfu ngapi afu baadaye ikatokea hivi. Nataka nijue tatizo ni nini au sijui unaweza kuwa umeridhika.
Au siwezi nikasema eti nimeridhika cause hiyo hali mwenyewe haijanifurahisha, ila hali ya unaona hapo na mimi yani na mimi naitizamaga hivyo hivyo cause ndio gisi hali ipo halisi. Ila au nilikuwa namuomba Mwenyezi Mungu awaongezee bidii wenye kufuatilia kazi zangu na wenye hawajaanza kufuatilia kazi zangu wazisogelee waifuatilie, na hisi hiyo unaona hapo vitatoka muda si mrefu. Yeah.
Naona hapa Logic Jamali aliweza kuzungumza chochote japokuwa kuzungumza sana, akasema kaza mzee. Unaona, kwa hiyo kuna watu wengine hao ambao nadhani wewe unaweza kuwa unawafahamu au hawakufahamu kitu kama hicho, na kuna wale ambao wamepongeza kitu kama hicho. Hivi una management ambayo inakusaidia au uko peke yako?
Yeah. Nina management inanisaidia.
Inaitwaje hiyo management?
Hiyo management inaitwa AN Record. Au na CEO mwenyewe ni Adomix. Yeah.
Namuelewa Mwamba na ndio ambaye nadhani ametengeneza ngoma.
Yeah, ndio katengeneza ngoma, alafu masuala ya video ni mdogo wake ndio anashughulikiaga masuala ya video. Yeah.
Na kitu kingine ambacho wewe kama wewe unaweza ukawaambia mashabiki waweze kufanya kitu gani ili waweze ili uweze kufikia pale ambapo unapahitaji. Kitu gani ambacho mashabiki wanataka wakifanye?
Au acha kwanza nigusie mashabiki wa platform Shokos. Najua muda si mrefu watacheki hichi kipindi, ningeomba watembelee kwenye account yangu wacheki. Na hisi wataona cheki nakosa, na wakiona cheki nakosa wajaribu kukiweka eko ili mradi au cause support zao, kugusa kwao video zangu, kusubscribe na kucomment ndo msafara wangu na mimi huyo huyo. Na wenyewe wako kinyume ya platform, naomba nao wafanze hivyo hivyo kama gisi nilivyosema. Yeah.
Na kitu gani ambacho wewe kama wewe unakitarajia kwenye muziki wako? Tayari kuna maplani ambayo umeipanga ili baadaye uweze kuwa kama vile ambavyo ndoto yako inakuambia?
Au da. So siri nina ndoto ndefu sana. Alafu naomba siku moja nije kuwa msanii ambaye nikipita kila mtu kwanza apige saluti. Hicho ni cha kwanza. Pili, niwe msanii wa kutoka nje sana, yani niwe mtu sijui niseme aje, maana ni ndefu. Ni ndefu sana.
Na una ndoto ya kufanya msanii na kufanya kazi na msanii yoyote hapo?
So ndio
Nani
mimi siwezi nikabagua msanii. Msanii yoyote yule anajijua ni msanii. Mimi niko tayari muda wote ule.
unaweza kufanya naye?
Yeah.
Na unajua wasanii wanakuta labda wana maratiba zao, kwa hiyo wewe kama wewe unatakiwa umtafute afu baadaye muweze kufanya naye. Sijui kama ushafanya hicho kitu.
Oh, nimeshaga ifanza na hisi utaona hata hapo kuna featuring fulani. Na kiupande wangu nahisi hilo ni swala la management. Wakimleta mimi nitafanza kazi. Akinitafuta yeye hivyo hivyo tutafanza kazi yani. Yeah.
Sawa sawa. Niseme kwamba nikupongeze kwa kazi ambayo umeifanya, kwa sababu msanii unapokuja na video moja kwa moja inakuwa kidogo watu wanatakiwa kukurespect, kwa sababu video kama video ina gharama kubwa ambazo zimetumika, na ukiangalia upande wa video yako muonekano wako si haba. Kuna vitu fulani ambavyo vimetumika, kitu kama pesa, kitu kama hicho. Kwa hiyo ndio maana anasema pongezi kwako na Mwenyezi Mungu aweze kukujalia kazi yako hii iweze kuendelea. Na kitu gani ambacho unahisi labda sijakiuliza unataka kiende kwa mashabiki?
Au mimi nahisi hiyo inatosha.
Labda kama kuna hisia fulani zitakujia siku nyingine, nitafute nitakujibu, maana mimi niko vizuri na hisia.
Upo vizuri, upo vizuri sana. Sawa sawa mzee baba, mimi nashukuru sana kwa muda wako ambao umeutenga kwa ajili ya Platform Show. Platform Show nakushukuru sana. Na kitu kingine ambacho nadhani tukiwa kuna chochote kile ambacho umekipata au umekifanya kazi, usisite kutuambia. Unaona, kwa sababu kama utuambii kidogo itakuwa ngumu si kufahamu kwamba umefanya jambo fulani.
Yeah, nitafanza hivyo hivyo kama jinsi ulivyozungumza, na tuombe Mwenyezi Mungu atufikishe. Yeah.
Vile vile usisahau kwamba nyimbo yako unatakiwa uifanyie promotion sehemu tofauti tofauti, tofauti na Platform Show, unatakiwa uende kwenye media nyingine ili kuhakikisha ngoma yako inakwenda.
Yeah, nitajaribu kufanza hivyo, ila TV zetu jamani ni mtihani. Oh, nimesahau kugusia hapo, ila TV za hapa kwetu ni mtihani kusema wakutafute, yani ni shida sana ni. Labda ubembeleze vitu kama hivyo ndo wanakusearch na mnajaribu kufanza hicho kitu, ila wengi wao da sijui nisema wako busy kama wanadharau, ila nachukulia fresh tu. Yeah.
Au kazi zenu huwa mzipeleki kwa sababu kuna tatizo la kupeleka kazi afu ikakataliwa. Unaona, lakini kuna kazi unakuta mtu wewe unayo tu uliposti, hakuna ambaye anafahamu kama uliposti. Hapo kidogo inakuwa ni changamoto.
Oh, mimi yani nikiachiaga kazi nasambazaga kwa watu wote ambao kwanza najua. Pili, napataga inbox nyingi tofauti na sichoki kusambaza, naendeleaga hivyo hivyo kusambaza. Cause nasambaza sijui kama ni mtangazaji, kama sio mtangazaji, nasambazaga tu. Ushanipata? Alafu kuna baadhi ndio anajisikia anasema oh, mimi ni mtangazaji nataka iwe hivi na hivi na hivi. Tunafanza interview akihitaji, lakini kama hajataka nakaushia na mimi. Yeah.
Sawa sawa bana, alikuwa ni King Aslion. Nimekuambia kwamba ametoa ufafanuzi utofauti baina yake na msanii wa Lolilo, lakini kuna ile kutaka kufananisha, hiyo inatokea kwa kila binadamu ambayo ungeweza ukaona bana hii inataka kufanana na hii, baadaye ukawa umefananisha baina ya watu wawili. Bana, mimi ni mfano mtangazaji kama ilivyo ada ya kituo chetu hiki pendwa, na nyuma ya kamera unaye mwanangu Juma Cristiano.
Platform Show. Platform Show.